Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, imekuwa ni kawaida kwa msanii ambaye anafanya vizuri kuweza kupewa pongezi kwa kile ambacho amekifanya. Kama amefanya vizuri, basi anapata pongezi kwa watu mbalimbali, lakini pia kikubwa zaidi anapata tunzo ya heshima, lakini pia anapata tunzo ambayo inawakilisha kwamba amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akitangaza nchi yake kimataifa zaidi, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwenye mziki. Lakini pia kwa sasa hivi kuna tuzo ambazo zinagombaniwa, zinawaniwa, tuzo za BET, ambapo Diamond pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawania tuzo hizo ambazo zimekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake, huku mashabiki wale wengi wa mzee mzima Diamond wakisema kwamba huyu anafaa kupata tunzo ya BET kama msanii mkubwa sana Afrika Mashariki. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kuna watu wengine ambao wamekuwa wakipinga swala hili la Diamond kuweza kupata tunzo hiyo kwa zile sababu zao ambazo wao wamezitaja. Kwa hivyo siku ya leo utafahamu story hii kiundani zaidi kuhusiana na wale ambao kwa upande wao wanaona Diamond hafai kuipata tunzo hii ya BET, wakisema kwamba msanii ambaye anafaa ni msanii Burna Boy kutoka kule Nigeria. Sasa kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kwamba kuna ulazima gani wa kumpa kura msanii wa nje, kama vipi siwache tu kupiga kura kuliko kumpigia kura msanii wa nje ashinde, huku umemwacha msanii wako wa hapa ndani ya nchi yako, alafu mwisho wa siku unasema kwamba mziki hauendi mbali na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake kunako mitandao ya kijamii, na siku ya leo utafahamu kuhusiana na story hii bana. Kila mmoja amezungumza la kwake. Lakini pia kule Twitter bana, mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni makubwa bwana. Kigogo kuna vitu vyake ambavyo ameviposti kule na ameweza kuandika kwake makubwa kuhusiana na msanii Diamond, nguli wa Bongo Flava. Na kama bado hujasubscribe channel hii ili usipitwe na story hizi kiundani zaidi, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo tukometisha kinoma noma. Yes bwana, Diamond amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava Tanzania, na kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana Afrika Mashariki kiujumla. Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanapata pongezi kubwa zaidi duniani kwa wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa, wakisema kwamba huyu ndo Simba wa Afrika kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana katika game, lakini pia amekuwa akishirikiana na wasanii mbalimbali wa mataifa mbalimbali kufanya kolabo, na hiyo imemsaidia Diamond kutambulika kimataifa zaidi. Tunafahamu kwamba alishirikiana na Koffi Olomide kwa ngoma ambayo inaitwa Wa, ngoma ambayo kwa sasa ina viewers wengi sana kule YouTube. Lakini pia sio msanii huyo tu, wapo wasanii wengi ambao Diamond ameshirikiana nao na ngoma zao zimeenda viral sana. Hiyo imemfanya Diamond kuwa msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, lakini pia imemfanya Diamond kutambulika kama msanii mkubwa Afrika Mashariki. Ijapokuwa kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri sana, lakini Diamond anashikilia ile namba moja kama msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa Afrika Mashariki. Ukiangalia kwa YouTube ya mzee mzima Diamond amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana subscriber wengi sana. Hiyo imemfanya pia Diamond kutambulika kama msanii mkubwa kumzidi hata Davido katika upande huo wa subscriber na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Lakini bwana Kigogo aliweza kuposti na kusema kwamba Diamond hastahili kuipata tunzo hii ya BET, tunzo ambayo inatolewa na tunzo ambayo inawaniwa na wasanii wakubwa sana duniani. Tunzo hii bana inawaniwa na wasanii wakubwa duniani, wasanii ambao wako kwenye lebo zile kubwa sana duniani. Kwa hivyo Diamond amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawania tunzo hizo, na amekuwa ni mtu ambaye ameunganishwa na wasanii wengi sana duniani ambao wanawania tunzo hizo. Na kama akiipata tunzo hiyo, basi Diamond atakuwa ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana katika mziki wa Bongo Flava, na atakuwa amepeleka vizuri sana mziki wa kimataifa mbali zaidi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hivyo bana Kigogo aliweza kuposti baadhi ya picha na baadhi ya testi mbalimbali akisema kwamba Diamond hafai kuipata tunzo hii ya BET kwa sababu amekuwa akisapoti upande mwingine huku akisapoti tena upande mwingine. Lakini pia amekuwa akizungumzia vitu vingi sana huyu Kigogo 2014.
ambapo ameweza kuposti pia na kuandika issue ambayo Diamond alizungumza kipindi cha nyuma kuhusiana na watu ambao hamsapoti kimziki. Kipindi hicho Diamond aliweza kuzungumza kwenye interview ambayo alifanyiwa na Liliomi kama sikosei. Aliweza kuzungumza maneno mengi sana kwenye kile kipindi cha Playlist, The Playlist, ambapo Diamond alizungumza mengi na kusema kwamba amekuwa akijaribika sana kushushwa kwenye mziki. Yani watu wanamjaribu Diamond wamshushe kwenye muziki lakini wameshindwa. Wamejaribu kumfungia hata nyimbo zake zisipigwe kwenye baadhi ya vituo mbalimbali vya redio na TV, lakini wameshindwa kumshusha. Lakini pia anasema kwamba baadhi ya wanasiasa nao walitamani Diamond ashuke kwa sababu kuna kipindi alikataa kuimba nyimbo za chama na vitu kama hizo, na alikataa pia kwenda kutumbuizwa kwenye baadhi ya kampeni. Kwa hivyo ikasemekana kwamba Diamond ashushwe kimziki, lakini Diamond akasema kwamba hilo pia lilishindikana kwa wale ambao walitamani iwe hivyo. Kwa hivyo hii imemfanya Diamond kuchukiwa na baadhi ya watu baada ya kuonekana kwa sasa amekuwa upande fulani hivyo wa chama, tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wanategemea. Watu walikuwa wanategemea kwamba Diamond kwa kipindi kile alivyozungumza vile basi ingeishia pale na vitu kama hizo, lakini ikaonekana kwamba kwa sasa Diamond yuko upande fulani. Hiyo imemfanya Kigogo kuweza kumchukia Diamond na kuweza kuandika vitu vingi kunako IG, wakisema kwamba Diamond hastahili kuipata tunzo hii ya BET, kwa hivyo itabidi wampigie kura Burna Boy kutoka kule Nigeria ili yeye ndiye awe mshindi wa tunzo hizi za BET. Bwana, hii imeenda viral sana kunako mitandao ya kijamii kule Twitter bana, kumechafuka. Kigogo baada ya kuweza kuzungumza kitu kama hicho, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Lakini dada wa taifa Mange Kimambi amezungumza kwake kuhusiana na hili, akisema kwamba kama mtu sio mzalendo basi asipige kura, lakini kwa wale ambaye ni mzalendo basi anaweza kupiga kura kwa msanii Diamond kwa sababu hamna kitu ambacho alikosea. Kwa sababu kama ni mambo ya chama, kila mmoja na uhuru wa kuchagua chama gani ambacho anakipigia kura au anakishabikia. Lakini pia Mange Kimambi anasema kwamba kama wewe ni mzalendo basi unaweza kumpigia kura msanii Diamond ili aweze kushinda tuzo hii ya BET, tuzo kubwa sana duniani. Na kama akishinda basi Diamond analeta heshima kubwa sana Tanzania, na pia anakuwa anautambulisha mziki wa hapa Tanzania kimataifa zaidi, na hiyo itafanya wasanii wengi wadogo kuweza kuibuka na kuweza kufahamika zaidi, kwa sababu msanii mkubwa kama Diamond akiwa anafanya kolabo na wasanii maarufu sana duniani, basi hapo ndipo ambapo wasanii wadogo watapata nafasi kubwa sana ya kutambulika. Lakini kama mtaminya Diamond asifanikiwe kwenye mziki na asifanikiwe kuipata tuzo hii ya BET, basi hapo mtakuwa mmekosea sana, kwa sababu hamjafanya uzalendo. Kwa sababu kama utamfata mtu ambaye hataki mmoja afanikiwe, basi hapo utakuwa umekosea sana. Lakini pia Mange Kimambi akasema kwamba hata kama Diamond hataipata tunzo hii, basi tumpigie kura tu, hata kama asipoipata, lakini aone kwamba Watanzania wanamsapoti kwa kile ambacho amekuwa kikifanya kubeba mzigo huu wa kutangaza mziki wa bongo kimataifa zaidi. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia. Na pia kama umeweza kushuhudia story hizi kunako mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa na maoni yako kuhusiana na hili ambalo Kigogo amelizungumza. Akisema kwamba bana Diamond hastahili kuipata tunzo hii ya BET, anastahili ni Burna Boy. Sasa wengi wanajiuliza maswali mengi sana, kwani Burna Boy ni wa Tanzania? Na kwa nini watu wasipigie Diamond kama msanii wa Tanzania ili aiwakilishe vyema nchi yake? Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini pia hata wewe una uwezo wa kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo tukometisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.